E bana, inakuwaje? Karibu tena kwa ajili ya kupata update mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea hususan kwenye upande wa burudani. Of course tunaelewa kwamba kuna sheria moja, sheria mpya ya BASATA ambayo inamtaka msanii kupeleka nyimbo yake kwenda kuhakikiwa, kusikilizwa ndiyo itoke. Msanii haruhusiwi kutoa nyimbo bila kuipeleka BASATA kwenda kuhakikiwa, na hata jana tumeona Roma ameandika kwamba wasanii tungekuwa na umoja, tungekusanya nyimbo zetu zote, tukusanye EP zetu zote, tukusanye album zetu zote, tuwapelekee BASATA, alafu tuwaambie kwamba hizi nyimbo zote zinatakiwa kutoka ndani ya siku moja. Ina maana tunawapa masaa 24. Hapo ndo BASATA wataelewa nini maana ya wasanii. Sasa mbunge wa Muheza Hamisi Mwinjuma almaarufu kama MWANA FA kupitia ukurasa wake wa Instagram tunaweza tukasema kwamba amewalipua BASATA au amewachana BASATA au amewapa makavu BASATA. MWANA FA ameandika kwamba naomba niandike kuhusiana na hili la huu utaratibu mpya wa BASATA. Binafsi sikubaliani nalo na nitalipinga kwa nguvu nyingi. Sidhani kama sheria hii inafaa hata kuwepo, achilia mbali kutumika. Haina tija yoyote, haimsaidii msanii kwa namna yoyote, ni kidwanzi. Na mimi nilikuwa naandika ni ya kidwanzi. Inatakiwa kurekebishwa kama sio kuondolewa kabisa. Tutafute namna nyingine ya kuseiza sanaa, matusi yasisikike kwa kadri inavyowezekana na sio kwa utaratibu huu dhaifu na wa kikandamizi. Siungi mkono nyimbo chafu, lakini kutengeneza urasimu usio na msingi kwa kisingizio cha kuwepo kwa nyimbo zisizofaa ni jaribio la kuzorotesha tu sanaa. Kwa BASATA na COSOTA wanataka kutekeleza kila sheria inayowahusu. Wangeanza na sheria namba 7 ya mwaka 1999 inayowapa COSOTA haki ya kutoa leseni kwa maeneo ya hadhara yanayotumia kazi za sanaa, kukusanya mirabaha toka maeneo au leseni hizo na kuwalipa wasanii makusanyo hayo. Hizo ndio sheria zitakazomsaidia msanii, na wamezifumbia macho kwa miaka mingi. Wasanii wanaendelea kupoteza hela zao nyingi stahiki na mnawaletea sheria zisizo na kichwa wala miguu kuja kuwakandamiza. BASATA kama mlezi wa wasanii ilitakiwa kusimama kidete mpaka hili la mirabaha lifanikiwe. Bahati nzuri kuna waziri na katibu mkuu wasikivu. Tutalisemea kwa namna nyingi hili na tunaamini kero hii itaondolewa haraka. Msifanye kutoa wimbo iwe kama kuomba passport au visa. Mnaonea wasanii, tunakwamisha sanaa. Kwa heshima nyingi nawaambia BASATA, mambo ya namna hii ndiyo haswa yanayotupa kazi kubwa kuelezea wapenzi wa kawaida wa sanaa kuwa baraza hili lina kazi nyingi zaidi ya kufungia na kufungulia tu nyimbo na wasanii na kuweka kumbukumbu sawa, jambo lililowahi kuja kwa majadiliano kwenye bodi ya BASATA wakati nikiwa mhudumu kama mjumbe wa bodi, na nililipinga sana kwa wakati ule, kwa ninavyoendelea kulipinga sana sasa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu wewe unatakiwa kujibuje? Kazi iendelee. Huo ndio ujumbe wa MWANA FA, mbunge wa Muheza, na kwa sasa hivi yuko bungeni mjengoni. Kwa hiyo kuna namna nyingi ya kuweza kuliongelea swala hili ambapo wasanii wamelilalamikia sana, na hata jana Nay wa Mitego kuhusiana na wimbo wake wa Mama ameambiwa utaleta taharuki, yani kuna controversial maneno ambayo ameyatumia, kuna shangazi Halima, sio kuna vitu gani, vitu vingi sana ameambiwa huu wimbo hautakiwi kutoka. Kwa hiyo wasanii wameilalamikia sana hii sheria mpya ya BASATA, na huenda labda ikarekebishwa au ikaondolewa kabisa kama anavyosema MWANA FA. BASATA ipo kwa ajili ya wasanii, isipokuwepo sanaa it means hata BASATA haitakuwepo. Mimi naamini watafikia pointi nzuri na kila kitu kitakuwa sawa. Ni Telmando kutoka hapa Bongo5, endelea kuwa nasi kuanzia sasa mpaka mwisho.